Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, nyota mpya wa klabu ya soka ya Simba Tadeo Lwanga huenda akaanza kutumika katika kikosi hicho cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platnumz FC kutoka pale nchini Zimbabwe. Watu wengi walihoji kwa nini Tadeo hajaonekana kwenye mechi iliyopita dhidi ya Plateau United ambao Simba walicheza kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na hiyo yote ni kutokana na protocols ama taratibu ambazo bado zinaendelea. Kwanza, Tadeo Lwanga anatakiwa kusajiliwa ili aweze kucheza ligi kuu soka Tanzania bara ndipo aweze kupata kibali cha kucheza michuano ya kimataifa. Hivyo kama tunavyojua dirisha la usajili hapa nchini Tanzania, lile dirisha dogo linafunguliwa tarehe 15 mwezi huu, mwezi wa Disemba, na hapo ndipo atatangazwa rasmi kama mchezaji wa Simba kisheria kutokana na taratibu ambazo ni za usajili. Kwa hiyo hivi sasa Tadeo Lwanga anatambulika tu kama mchezaji ambaye ameingia makubaliano na Simba, lakini paka pale ambapo mkataba wake utapelekwa kwenye shirikisho na ukaweza kuthibitishwa rasmi kule, basi ndio ataweza kuwa ni nyota halali ambaye anaweza kutumika katika klabu ya soka ya Simba. Lakini pia baada ya hapo sasa kusajiliwa rasmi basi ataanza kuitumikia klabu hiyo kwenye ligi kuu, lakini pia atapata kibali sasa kwenye kuweza kutumika kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Kama utakumbuka, wakati ambapo michuano inaanza, michuano hii ya kimataifa, Simba walitakiwa kusubmit, kupeleka majina ya nyota ambao wataweza kushiriki katika michuano hii, na walipeleka takriban majina ya nyota 25. Kwa hiyo baada ya kupeleka majina hayo ndio nyota ambao wanatumika. Kama utakumbuka, jina la Charles Ilanfya liliachwa nje ya kikosi kutokana na mambo mbalimbali ambayo kocha wake aliweza kuyaona, lakini pia baadhi ya majina yaliweza kuwekwa kando na hatujawashuhudia nyota hao katika kikosi cha Simba kilichosafiri kule nchini Nigeria kucheza na Plateau, lakini pia mchezo wa marejeano jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo itabidi wa update hicho kikosi ambacho kinaweza kucheza dhidi ya Platnumz FC, otherwise pia Tadeo anaweza asiwe eligible kuweza kucheza, lakini uwezo kano wa kuweza kuupdate kikosi hicho upo kutokana na sheria ambazo Caf wameweza kuzitoa. Caf kama tunavyojua wameruhusu usajili wa nyota 10 zaidi kutokana na janga la COVID-19, virusi vya ugonjwa wa corona, ili hali hapa nchini Tanzania TFF kupitia sheria zake ambazo wameweza kuziweka, wao wamewaruhusu Simba pamoja na Namungo FC ambao wanashiriki michuano hii ya kimataifa kuweza kuongeza nyota watano. Kwa nini TFF waliruhusu nyota watano? Hii ni kwa sababu wachezaji ambao wanapaswa kucheza katika michuano hiyo ya kimataifa lazima waweze kupewa kibali kutokea TFF, na sheria za TFF zinathibitisha kwamba mchezaji ili apate kibali cha kimataifa lazima acheze ligi za ndani. Kwa hiyo endapo Simba wataruhusiwa kusajili wachezaji 10, basi itakuwa ni changamoto kwa vilabu vingine, kwa sababu watakuwa na kikosi kipana, kikosi cha nyota wengi sana ambao pengine itawazidi vilabu vingine ambavyo havitakuwa na fursa ya kusajili nyota ambao wapo katika vikosi vyao au kuongeza nyota katika vikosi vyao. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo unaweza kuona TFF walitumia busara kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuvisaidia vilabu hivi vinavyoshiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kutovikandamiza vilabu ambavyo havishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni ngumu kwa wachezaji kuweza kupewa kibali ili hali wale wengine ambao hawashiriki michuano hii wao hawaruhusiwi kuweza kusajili. Kwa hiyo sheria za TFF zikawa ziko wazi kwa staili hiyo kwamba endapo mchezaji timu itasajili nyota watano, basi ihakikishe dirisha dogo likifunguliwa inapiga chini nyota watano wengine kwenye kikosi chake ili kuweza kuleta balance. Kwa hiyo endapo Simba wana mpango wa kusajili nyota mwingine katika kikosi chao, basi inabidi watafute nyota mwingine wa kumwacha ili kuweza kuziba gap lake katika kikosi chake. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na huku tunakoelekea kutakuwa na michezo ambayo ni ya kukata na shoka. Inahitaji kikosi ambacho kiko vizuri Kimeorganized vizuri kuanzia ndani, nje ya uwanja, lakini pia uwezo wa kushindana katika michuano hii. Hapa tunazungumzia mechi kubwa tu ambazo zimesalia, hakuna tena mchezo mdogo huku ambapo tunaelekea kuanzia hii hatua ya kwanza, lakini pia kutoka hapo kuelekea hatua za makundi. Ngoja nikuoneshe fixture kidogo ya kile ambacho kinaweza kwenda kujiri katika michuano hii hapa ya CAF Champions League. Ukitazama fixture hii, klabu ya soka ya MC Alger wataumana na CS Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia. Hawa CS Sfaxien ndio ambao wamewaondoa klabu ya soka ya Mlandege pale visiwani Zanzibar baada ya kuwanyuka mabao 5 na kisha kuwanyuka mabao 3 katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo wataumana na MC Alger. Unaweza ukaona hiyo fixture jinsi ambavyo ilivyo ngumu, lakini Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini wataumana na Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola, na hii ni moja kati ya fixture ambazo inaweza kuwa ni moja kati ya fixture ngumu kabisa kutokana na uwezo wa vilabu hivi viwili. Nkana Red Devils kutokea pale nchini Zambia wataumana na Petro Atletico na yenyewe kutokea pale nchini Angola. Unaweza kushuhudia Nkana kwenye misimu kadhaa iliyopita waliumana na Simba kwenye hatua kama hii na Simba ikaweza kufuzu kwenye hatua ya makundi. Sasa wanakutana na Petro Atletico na kuwania nafasi hii. Hawa wote wameshawahi kushiriki hatua ya makundi, kwa hiyo wanajuana vyema na ni moja kati ya fixture ambazo ni ngumu sana. Lakini pia FC Platnumz ndio wanawakaribisha Simba, mchezo wa kwanza ukitakiwa kuchezwa kati ya Disemba 22 na 23 na mchezo mwingine utachezwa kati ya Januari 4 na Januari 5. Hii ni moja pia kati ya fixture ngumu kutokana na uwezo wa FC Platnumz, lakini pia uwezo wa klabu ya soka ya Simba. Mechi ya mwisho ambayo kwa sasa mimi nimeitizama, Al Ahly Benghazi ya pale nchini Sudan wataumana na Esperance Sportive de Tunis, yenyewe inatokea pale nchini Tunisia. Unaweza kuona hizo fixture, hakuna mechi rahisi kati ya hizo hapo ambazo tumeweza kuzitizama kwa ufupi. Bado kuna fixture nyingine ambazo zipo kwa urefu. Kuna fixture za Al Ahly, TP Mazembe, wote wale wameingia kwenye raundi hii, kwa sababu ukitizama kwa ile scope ya michuano hii ya CAF nina maana hii ni raundi ya 32. Kwa hiyo timu 32 zimo katika raundi hii ambayo unaenda kucheza, na washindi wake ndio wataunda zile timu 16 ambazo zitawekwa kwenye makundi manne na wataweza kwenda kushindana. Atakayeshinda atakwenda robo finali ya michuano hii mikubwa kabisa ya ngazi ya club barani Afrika. Lakini ikitokea mtu yoyote kati ya timu hizo 32 kwenye raundi hii akasukumwa nje, basi atakwenda kucheza play off kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho ambayo Namungo anashiriki, na endapo atafanikiwa kushinda, basi ataweza kuingia kwenye makundi ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa sasa endapo Simba atatolewa ama vovote hivyo, basi ataweza kwenda kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Nipe comment yako kuhusiana na Tadeo Lwanga, ungetamani kumuona mapema kwenye mchezo dhidi ya Platnumz FC ama asifanyiwe haraka kutokana na kikosi cha Simba kilivyo?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.